Je, wajua chanzo cha neno karantini? Leo hii neno karantini ni moja ya maneno maarufu duniani kutokana na mlipuko wa ugonjwa unaotokana na virusi vya korona, yani COVID-19. Na imekuwa fursa kwa wasanii wengi wakiwemo WCB kufanya nyimbo na video kali yenye jina Karantini. Hebu tuwaone kidogo.
Zombie, you know we gotta do this here. To the right. One, so current slide. Nanuna nacheka. Quarantine. Weekend ni quarantine. Yes, quarantine. On the left.
Insta, Snapchat, kote post and then drop. G G G Jishaua wewe.
Now, show your quarantine. Okay. Quarantine. Yes, quarantine. On the left. Do the wacko jacko. Now slide.
Now round and round and wait.
Ooh.
Yamito.
Tangawizi tunasogeza nyungu ni mafukizi. Maadifa ama adifa wala wala.
So quarantine. Quarantine. Okay. Quarantine. Nay, nay. That's right. Do the wacko jack.
Fork, beat, knife, beat, spoon, beat.
Karantini ni neno lenye asili ya Kilatini, hususan kutoka lugha ya Kivenetia inayozungumzwa sana huko Venice nchini Italia pamoja na sehemu za nchi ya Croatia na Slovenia. Mnamo karne ya 14 mwaka 1347 kulizuka ugonjwa wa mlipuko ulioitwa Bubonic Plague, ulikuwa maarufu kama Black Death, uliomaliza karibu nusu ya watu barani Ulaya. Maofisa wa serikali wa mji wa Ragusa ambao leo hii unajulikana kama Dubrovnik nchini Croatia walipitisha sheria ambayo meli zote zilizowasili kutoka kwenye maeneo yaliyoathiriwa na ugonjwa huo wa Black Death zilitengwa kwa muda wa siku 30 ambazo kwa lugha ya Kivenetia wanaita Tretino, yani 30. Sheria hiyo ikasambaa kwenye maeneo mengine na hata baadaye ukaongezwa muda wa kuzitenga meli hizo kutoka siku 30 yani Tretino hadi siku 40 yani kwarantino, na hapo ndipo likapatikana neno quarantine au kwa Kiswahili tunaita karantini. Sasa tofauti ni kwamba awali neno karantini lilimaanisha siku 40 za kujitenga ili kuchunguza dalili za ugonjwa wa Black Death, lakini sasa neno karantini linamaanisha kitendo cha kujitenga kwa muda fulani ili kuchunguza dalili za ugonjwa fulani ili kama umeambukizwa nawe usisambaze kwa watu wengine. Korona ipo, usichukulie poa. Chukua tahadhari kwa kufuata taratibu zinazotolewa na Wizara ya Afya. Asanteni, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na